Mtazamaji, ni siku muhimu sana, ni siku muhimu sana katika mustakabali wa taifa letu la Kenya. Sikujua kama taifa tunaelekea wapi. Yote yaliyopo, ndoto zilizopo za Mkenya, ndoto zilizopo za kaunti zipo katika bajeti ambayo inasubiriwa kusomwa katika siku hii ya leo. Lakini kumbuka, kwa wengi ambao wanatazama kutoka sehemu tofauti tofauti, wanasema kwamba tukifaulu kuweza kudhibiti mfumuko wa bei itakuwa tumeweza kufaulu sana, kuhakikisha kwamba unabaki katika tarakimu ile ya wigo ya kuanzia kama kwa 3.0, 5.2 itakuwa tumepiga hatua kama taifa. Je, inawezekana ama haiwezekani? Ni baadhi ya masuala ambayo wengi wanasubiri kuweza kuyajua. Sam Gituku yupo katika majengo ya bunge ambayo itakuwa ndio siku muhimu kwa viongozi kumpa nafasi waziri kuisoma bajeti hii alafu baadaye watoe maoni yao. Sam Gituku, hali ikoje bungeni kufikia sasa na matarajio ya baadhi ya wananchi waliokutana nao huko ni yapi katika siku hii ya leo?
Naam, asante sana Rashid na Lulu mkiwa studioni. Tuko katika maeneo ya bunge ambapo bila shaka macho yote atakuwa akiangazia kumtarajia waziri wa hazina ya kitaifa kuweza kufika katika bunge la kitaifa kuwasilisha makadirio ya bajeti ya mwaka 2022/23 ambayo atakuwa akiweza kutangaza jinsi serikali inapania kutumia fedha takriban shilingi bilioni trilioni 3.3 kuanzia mwezi Julai hadi mwezi Juni mwaka ujao. Na hivyo basi itakuwa ni bajeti ya mwisho ya Rais Uhuru Kenyatta kuweza kuiwasilisha bungeni, na vile vile itakuwa ni bajeti ambayo itaweza kutekelezwa kirasmi ama kwa undani sana na serikali ambayo itakayofuata baada ya uchaguzi wa mwaka huu Agosti 9. Na tuliko katika maeneo haya bado hakuja kuwa na maandalizi yale ambayo yamezoeleka katika kuweka ule mkeka wa tunasema kwa kimombo red carpet. Hayo hajaweza kuwasilishwa ama kuanza, ikitarajiwa kwamba atakuwa akianza kwa saa chache ambazo zitafika. Kwa hivi sasa waziri wa masuala ya fedha yungali katika afisi yake akiweza kuangazia hotuba yake dakika za mwisho mwisho, ili ikifika saa 8 hivi basi atakuwa ameanza safari yake kuondoka katika jengo la National Treasury kuweza kuelekea katika eneo hili la bunge la kitaifa, ambapo pia wabunge watakuwa wanatarajiwa kuweza kufika kuanzia saa 8:30 hivi ndipo watakuwa wamefika ndani ya bunge lenyewe na kuweza kuangazia zile ajenda ambazo hutangulia ajenda rasmi ya siku. Kwa hivyo kutakuwa na nafasi ya spika wa bunge kuweza kuongoza kikao cha wabunge, waweze kutoa baadhi ya mawasilisho yao ama kwa kimombo ni order paper ambayo itakuwa ikiwa na masuala mbalimbali, na baadaye hapo ataweza kumwalika waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani kuweza kufika kuwasilisha hotuba yake. Kwa hivyo ni muhimu sana kuweza kutaja hapa kwamba bajeti hiyo ya trilioni 3.3 pia ina yale ambayo ni utasema ni mambo muhimu, ikizingatiwa kwamba kuna pengo la shilingi bilioni 846 ambazo zitakuwa zikitafutwa kupitia upande wa mikopo zaidi. Kwa hivyo Wakenya watakuwa wakitarajia kuona ni vipi bunge ama ni vipi hazina ya kitaifa imejipanga kuweza kuwasilisha ama kuweza kutafuta hizo fedha kuweza kuhakikisha kwamba pengo hilo linapunguzwa, kwa kuwa kumekuwa na changamoto nyingi sana kuhusiana na deni la taifa kwa sasa likielekea kufika trilioni 8.6, na utakumbuka kwamba kiwango cha juu zaidi ambacho kimekubaliwa na sheria na kilichoidhinishwa na bunge la kitaifa ama bunge la kitaifa na lile la seneti mwaka 2019 ni kwamba kiwango hicho hakifai kipite trilioni 9. Lakini upande huu siko peke yangu, niko naye mwenzangu Francis Gachuri ambaye pia amekita kambi hapa. Na Gachuri, sijakuona siku nyingi upande huu wa bunge.
Mimi nipo sana na tunatarajia kama ulivyodokeza, leo ni siku muhimu kwa sababu serikali ijayo, kwa sababu tunajiandaa kwa uchaguzi, serikali ijayo, yale matumizi ya pesa, zile pesa ambazo zitakuwa zinatumiwa na serikali ijayo zitakuwa zinatangazwa katika bajeti ya leo. Kwa hivyo yaweza kuwa ni bajeti ya mwisho ya Rais Uhuru Kenyatta, lakini atakayeitekeleza ni atakayekuwa mrithi wake katika serikali. Hivyo basi ni swala muhimu sana, hasa hata kwa wale ambao wanawania urais, kwa sababu sharti waangalie hii bajeti ambayo inatengenezwa na bunge katika mwaka huu itakuwa ina vitu vipi. Kumbuka baadhi yao wanatoa ahadi mbalimbali kwenye ulingo wa kisiasa.
Kwenye kampeni. Je, zile ahadi ambazo wanatoa, kuna fedha za kutekeleza hizo ahadi? Ni mojawapo masala makuu ambayo tutakuwa tunayazingatia leo katika shughuli nzima ya bajeti ama kusoma kwa makadirio ya bajeti leo.
Na Gachuri, kwa kuwa umeweza kushuhudia baadhi ya bajeti ambazo zimesomwa katika taifa hili tangu ulipoanza kazi yako ya wanahabari, sasa ndiyo waziri wa fedha atakuwa akiwasilisha makadirio hayo, lakini kama ulivyosema serikali itakayokuja iko na ajenda zake. Basi ni vipi wataweza kuhakikisha kwamba zile ahadi wameweza kutoa kwa wananchi zitakuwa zikihusishwa katika bajeti ambayo ikitekelezwa kuanzia watakapoingia afisini hadi Juni mwaka ujao?
Huwa kuna provision ya kutengeneza bajeti ya ziada, wanaita supplementary budget. Hivyo basi serikali ijayo, iwapo haitakuwa imeridhika na baadhi ya mapendekezo kwenye bajeti hii, inaweza kuleta mswada bungeni wa bajeti ya ziada, kuweza kupanga bajeti hapa na pale, lakini tena hauwezi kuipangua kikamilifu kama itakavyopitishwa na bunge leo. Kwa hivyo tuseme kwa kiukweli ni kwamba mwaka wa kwanza wa kifedha wa serikali ijayo hautakuwa na mambo mengi sana, hawezi kufanya mengi kubadilisha yale ambayo yako kwenye bajeti. Kwa hivyo kikamilifu, rais ajaye na serikali ijayo itakuwa na uwezo wa kushughulikia bajeti itakayofuata hii, yani bajeti ya mwaka 2023 2024. Hapo ndio watakuwa na ile unaweza kusema kwa kimombo full control. Lakini kwa sasa unaweza kurekebisha mawili matatu hapa na pale, lakini huwezi kufanya ile kwa kimombo wanasema overhaul ya ile bajeti ambayo itakuwa imepitishwa.
Na Gachuri, kuna swala lingine ambalo Wakenya wamekuwa wakijiuliza. Hapo awali tulijua kwamba bajeti lazima isomwe Alhamisi ya pili ya mwezi Juni, na hiyo ina apply katika ukanda wa Afrika Mashariki, mataifa yote sasa ni mengi.
Sasa ni karibu ni saba sasa.
Naam, kwa hivyo sasa imesomwa Aprili mwaka 2017 kulikuwa na uchaguzi, lakini bajeti ilisomwa mwezi Juni. Mbona wakaamua kuifanya mapema?
Kuna lessons, kuna mafunzo ambayo bunge lilijifunza mwaka 2017 kwa sababu bajeti iliposomwa mwezi Juni na tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi mwezi Agosti, kuna kipindi hicho kama cha miezi miwili hivi ambacho kilikuwa na matatizo sana, matatizo kwa sababu ya ukosefu wa idadi ya wabunge wanaofaa kuwa bungeni, kwa kimombo wanaita quorum. Na ni kwa sababu hii kwa mfano sasa mawazo ya wanasiasa wengi, mawazo ya wabunge wengi yako kwenye uchaguzi ambao unakuja, hususan swala nzima la chaguzi za mchujo, nominations. Kwa hivyo hata sasa tayari ukiangalia katika majuma mawili yaliyopita, bunge limekuwa likipata matatizo ya idadi kamili ya wabunge wanaofaa kuwa pale, quorum. Na hivyo basi kama bajeti ingesomwa mwezi Juni na kuna hizi quorum hitches na kuna baadhi ya miswada ambayo lazima ipitishwe inayoambatana na bajeti hii, basi ingekuwa ni tatizo. Ndio basi maamuzi yakafanyika kwamba bajeti hii isomwe mwezi Aprili ili kuwe na nafasi ya kama mwezi mmoja hivi ili wabunge waweze kushughulikia ile miswada ambayo inafaa kupitishwa, alafu huku wakijiandaa kwenda katika nominations na kwenda katika uchaguzi mkuu. Na ukumbuke pia concentration ya watu wengi, wabunge wengi itakuwa kule mashinani. Kwa hivyo kumshawishi mbunge kutoka let's say Turkana ama kutoka Garissa ama Mandera ama hata hapa kwetu Kiambu kwamba aje bungeni kupitisha sheria na ilhali anafaa kuwa kwenye ulingo wa kampeni, kidogo hapo kuna matatizo ya quorum. Na mara nyingi bunge la kitaifa linafaa kuwa na angalau wabunge 50 ili shughuli za bunge ziweze kuendelea, lakini ukweli ni kwamba hata hawa wabunge 50 wanakosekana. Lakini vile vile pia ni vizuri tuambie watazamaji wetu kwamba wabunge watasalia kuwa wabunge hadi mkesha wa uchaguzi mkuu. Kitambo bunge lilikuwa linavunjwa, siku hizi bunge halivunjwi, muda wake unakamilika automatically mkesha wa uchaguzi mkuu. Watakuwa wanachukua likizo ama watakuwa vikao vya bunge vitakuwa vinaahirishwa, ila wanasema kwa kimombo sine die, yani hadi wakati utakapotangazwa tena. Lakini ni kumaanisha hata kama wataadjourn indefinitely ama sine die Juni 9 mwaka huu hadi mwezi Agosti tarehe 9, iwapo kuna dharura yoyote, wabunge wanaweza kuitwa kwenye kikao cha kikao maalum na wakashughulikia masuala fulani fulani. Hivyo basi wabunge wetu watasalia wabunge hata watakapo adjourn sine die, watasalia kuwa wabunge hadi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu.
Na hilo ni jambo la interesting kwa kimombo, kwa sababu sasa tarehe 9 nafikiri itakuwa ni siku ya Alhamisi, na hiyo ndio ingekuwa siku ya kusoma bajeti. Nimemwona mbunge wa kutoka kaunti ya Kitui, lakini kabla aje hapa ningependa kuuliza kutokana na uzoefu wako, sasa Wakenya wamekuwa na changamoto nyingi sana, kama ni gharama ya maisha, kukosekana kwa mafuta ya kufanyia shughuli mbalimbali, lakini bajeti hayo makadirio yatakuwa yakiwasilishwa leo.
Kuna nafasi yoyote kwamba serikali itakuwa ikijibu kilio hicho, ikizingatiwa kwamba mfumo wa kutegeza bajeti ni mrefu sana?
Kama leo kwa mfano, iwapo utapata mtu yote anasema tunataka serikali ifanye kitu fulani leo, itakuwa ni vigumu. Kwa nini? Kwa sababu tayari ishaandikwa, bajeti ishaandaliwa, ile statement ya waziri ishatengenezwa. Kwa hivyo hakuna mabadiliko yote ambayo labda anaweza kuambiwa afanye kati ya sasa na wakati huo, labda ni kwa uchache sana. Lakini kama ni allocation, vitengo mbalimbali vya serikali, wizara mbalimbali, zile pesa ambazo zitakuwa zinatengewa tayari tunajua, kama ni ulinzi, kama ni usalama, kama ni elimu, kama ni miundo misingi, tayari ishajulikana zile pesa ambazo wizara hizo zinafaa kupata, kwa sababu mfumo wa kutengeneza bajeti ulibadilika baada ya katiba kuidhinishwa mwaka 2010. Ile siri ambayo waziri wa fedha wakati huo alikuwa nayo kwenye ule mkoba wake kwamba ni yeye tu na watu wachache sana walikuwa wanajua, siri hiyo sasa ni wazi, kwa sababu kutengeneza bajeti kunachukua angalau karibu mwaka mzima kutengeneza, na ndio sababu kamati ya bajeti bungeni ni mojawapo wa kamati muhimu sana za bajeti. Kile ambacho sasa waziri anatarajiwa kuja kufanya leo, na ndicho siri kwa sasa hadi aifichue katika majengo ya bunge, ni jinsi ambavyo serikali itakuwa inatafuta pesa za kugharamia bajeti yenyewe, zile nasema revenue raising measures. Hii bajeti ya shilingi trilioni 3.3 itafadhiliwa kivipi? Hayo basi ndio maswali ambayo waziri anafaa kuja kujibu bungeni. Leo ndio tunafaa kujua kama kwa wale waraibu wa pombe, je, kutakuwa na ushuru wa ziada kwa pombe, kwa sigara na mambo mbalimbali. Hivyo basi leo by the time waziri atoke hapa bungeni tutakuwa tunajua, je, kuna ongezeko lolote la ushuru, kuna ushuru ambao umeshukishwa na kwa nini. Basically kutuambia hii bajeti ya shilingi trilioni 3.3 zitatoka wapi. Nimesikia ukisema kwamba kuna pengo kubwa la kama shilingi bilioni 800 hivi. Pia anafaa kutuambia pengo hili litazibwa vipi.
Naam, Francis Gachuri, asante sana. Tuzungumze na Dr. Makali Mulu ambaye ni mbunge kutoka kaunti ya Kitui na vilevile ni mwanachama ama ndio mwanachama wa kamati ya bunge kuhusu bajeti. Habari za asubuhi.
Nzuri sana Bwana Kituku.
Sasa tuanze kwa kuangazia, kwa sababu tunajua kwamba kuna pengo katika bajeti kwamba bilioni 846 hazijulikani zitakapotoka, na vilevile tunajua kwamba ifikapo Juni mwaka huu huenda deni la taifa likafikia 8.6 trillion shillings. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba serikali itaweza kupitisha kiwango hicho. Ni vipi umeweza kusikia ama kuona jinsi serikali inajiandaa kujaza pengo hili?
Asante sana. Yale mapendekezo serikali imetoa ni kwamba hiyo bilioni 846 wanataka kukopa, na watakopa kwa Wakenya wenyewe na ingine itatoka upande wa nje. Ile inatarajiwa kutoka kwa Wakenya wenyewe ni kama bilioni 540 na hiyo ingine karibu bilioni 300 itatoka nje. Lakini ukikumbuka tulikuwa kama wabunge sisi tulipitisha budget policy statement na tukasema ya kwamba kisheria serikali itaweza tu kopa mpaka trilioni 9. Kwa hivyo ukiangalia Kituku vile unasema kama watakuwa sasa wataweza kukopa tu 400 peke yake, kwa sababu watakuwa wamekopa trilioni 8 na bilioni 6. Sasa inamaanisha ya kwamba hata hii matarajio ya kukopa bilioni 846 haitawezekana kama tutafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, inamaanisha kama watakopa hiyo pesa yote, ni lazima serikali kwanza ilete mswada katika mbunge ili tuweze kupandisha hiyo ceiling iende labda bilioni 10 ama bilioni 12. Hiyo ndio jambo la kwanza, lakini itachukua muda kwa sababu ni mswada wa mbunge na mswada kwa mbunge unachukuanga muda kupitishwa. Kwa hivyo inamaanisha hiyo ya kwamba hiyo itakuwa rahisi kwa wakati huu. Ile sisi wabunge tutakuwa tukiangalia sana sana ni kuangalia sasa kama kuna upande serikali itaweza hakikisha kwamba wanakopa tu bilioni 400 peke yake. Watafanya namna gani? Aidha wataweza toa vitu zingine wameweka kwa bajeti, waseme hizi wache tusukume iende mwaka mwingine ndio wapate nafasi ya kuleta mswada. Kama sivyo wataweza punguza ile matumizi ya serikali. Unajua kuna vitu kama kununua magari, kununua mandazi ya chai, kufanya vitu kama hizo. Kwa hivyo hizo pia wataweza toa kwa bajeti. Lakini sisi kama wabunge tutahakikisha kwamba ile pesa watakopa itakuwa tu ni bilioni 400 ndio ifikie ile trilioni 9. Ile ingine pia serikali itaweza ongezea Wakenya ushuru ili watoe hiyo pesa kutoka kwa upande wa Wakenya. Lakini mahali tumefika,
Lakini Wakenya tayari wameumia sana.
Wakenya wanalia sana, na sisi tumesema kama wabunge sasa kazi yetu wakileta ile finance bill Itakuwa ni kuhakikisha kwamba Mkenya wa kawaida hawatatoa ushuru ya kiwango ya juu sana ili aweze kuumia, kwa sababu tayari wameumia kwa mambo ya mafuta, wameumia kwa mabei ya chakula, wameumia kwa mambo ya ukame. Kwa hivyo kweli ni kwamba sisi kwa sababu tuna wawakilishi wao, hatutapeana nafasi ya waendelee kuumia zaidi. Kwa hivyo naona hii bajeti ya mwaka huu itakuwa ni bajeti ina mazungumzo mengi sana, na itakuwa bajeti sio rahisi kutengeneza. Mimi si sidhani ningependa kuwa kwa nafasi ya Yatani saa hii.
Lakini mheshimiwa, tunajua kwamba tumesikia sana wabunge wakiweza kutoa tetesi zao katika runinga, wengine wakizungumza huku nje kusema kwamba serikali inaumiza Wakenya, lakini nyinyi ndio wawakilishi wa wananchi na tunajua kwamba mmekuwa mkisema mengi sana, hasa katika kamati ya bunge kuhusu bajeti kwamba serikali inafaa ijue jinsi itakuwa ikipunguza deni la taifa ama inatafuta mbinu tofauti za kutafuta mapato, lakini hatuoni haya akiweza kutekelezwa.
Unajua sisi kama wabunge kazi yetu sana sana kuweka mapendekezo, na ukiangalia zile reports za kamati ya bunge ya bajeti kwa miaka kama 5 iliyopita, kitu moja tumesema ni kwamba serikali inatengeneza bajeti ambayo iko juu sana ukilinganisha na ile matarajio yao kuokota mambo ya ushuru. Na kila mwaka tunawaambia mnafanya ile overambitious revenue projections, because tunawaambia fanya kitu realistic. Ile ingine tumewaambia kwamba KRA pia ni lazima wajikaze, kwa sababu tunaona kama kuna ile mfereji yao ni kama inatoa maji kwa kando. Kwa hivyo tumesema ni lazima KRA pia nao waweze kukaa waangalie ile flow yao ya income, ya revenue, waangalie kama kuna mahali zinatokea watu wanachukua kando kando, wahakikishe ya kwamba pesa yote inaokotwa. Lakini unajua sisi kama wabunge yetu sana sana kumpendekeza, na saa nyingine tunataka kukataa bajeti, lakini unajua pia sisi mahali tunatoka tunahitaji maendeleo. Kama sasa tungesema msikope. Lakini wewe sasa kitu mahali unatoka, mimi natoka, unajua maji ni shida. Si unajua hivyo? Sasa tunataka maji. Kama tunahitaji maji yaweze kuwekwa kwa maboma zetu na mashule na hospitali, basi lazima maendeleo yafanywe. Kwa hivyo saa nyingine unaona tunafanya ile inaitwa na wazungu delicate balancing. Tuhakikishe ya kwamba Wakenya hawajaumia na pia maendeleo yanaendelea. Ile ingine ya maana kituko. Unajua tusipofanya maendeleo basi ile cake ya national cake haitaweza kupanuka, na isipopanuka basi tutaendelea kuwa tunang'ang'ania keki kidogo, na hiyo itaumiza Wakenya.
Na mheshimiwa, nataka tumalizie kwa sababu tumeona bajeti zikisomwa, lakini miezi michache inayofuata tunapata kuna ile bajeti ya ziada ama supplementary budget, na saa zingine inabadilisha hata mtazamo wa bajeti yenyewe. Basi kuna umuhimu wowote ama hii ni sherehe tu?
No, unajua ni lazima kila mwaka bajeti itengenezwe, na nataka kuhakikishia kwamba kituku hata mwaka huu itakuwa supplementary zitakuja nyingi. Unajua kwa nini? Kwa sababu tunatoka serikali moja tunaingia ingine. Na ukiangalia vile sisi wanasiasa tunafanya sasa hivi, ukiangalia Mheshimiwa Raila, ukiangalia Mheshimiwa Ruto, kila mtu anaambia Wakenya nitawafanyia hii, nitawafanyia hii, nitawafanyia hii. Na ukiangalia kwa saa hii hakuna bajeti. Lakini sasa hii bajeti tukipitisha, au wakiingia kwa ofisi mwezi wa 8 ama mwezi wa 9, itakuwa ni lazima sasa waanze kurekebisha ile bajeti imeletwa kwa bunge. Ndio wafanye supplementary budget. Sasa hii bajeti wametengeneza iweze kuwa aligned na ile mapendekezo wamepewa Kenya.
Naam, asante sana Bunge Daktari Makali Mulu kutoka kaunti ya Kitui na pia ni mwanachama wa kamati ya bunge kuhusu bajeti, akiweza kutoa kauli zake, na pia atakuwa akihudhuria kikao hicho cha bunge la kitaifa ambapo Waziri Ukur Yatani atakuwa akiweza kuwasilisha makadirio ya bajeti ya mwaka 2022 2023. Na Lulu na Rashid, tutasalia hapa na tutakuwa tukikuletea mengi pamoja na hisia za wabunge na viongozi wengine ambao watakuwa wakifika katika eneo hili. Kwako studio.
Naam, shukrani sana Sam Gituku. Najua ni mengi ambayo utakuwa unayajadili kutoka upande ule na baadhi ya viongozi ambapo chini katika kamati hiyo ya bajeti. Itakuwa unarudi kwako ukiwa na Francis Gachuri, lakini kwa hivi sasa pia vile vile baadaye Lulu utakuwa tuna mwenzetu katika majengo kule.
Naam, katika majengo ya hazina ya kitaifa Seth Olale kama unavyomwona yuko kabisa tayari, lakini maswali ni mengi kuhusiana na bajeti hii ya kitaifa, wengi wakiuliza pesa hizi za kugharamia bajeti zitatoka wapi, lakini tunasema majibu yako katika jengo hili. Baada ya muda usiokuwa mrefu, basi tutaweza kuungana naye Seth Olale atujuze mengi zaidi kutoka majengo ya hazina ya kitaifa.
Naam, na tukimaliza tuna Seth Olale moja kwa moja tutakuwa tunachanganua mengi zaidi na wageni ambao tuko nao studioni. Kwa hiyo tunapumzika alafu tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.